Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kitendo cha Harmonize kutoka Tanzania kuelekea kule South Africa, siku zote kila analofanya Harmonize hakosi wa kumpinga. Sasa hapa nimepata habari kwamba Harmonize bwana hajui kupanda gari aina ya Rolls Royce. Kumbuka gari ya Rolls Royce ukifungua mlango haufungui kawaida hivi, mlango wake yani inafunguliwa kama kwa mbele hivi, yani mlango wake unafunguliwa kwa mbele hivi, tofauti na tunavyozoea sisi wengine. Tunaona magari yetu unapenda kufungua kwa kawaida. Kwa hiyo inapofunguliwa ule mlango, kwa jinsi unavyokaa unaweza ukahisi kwamba unakofungulia ndipo unapokaa. Hapana, ile gari inakofunguliwa na siti inapokaa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba Mr Pimbi ni kama ameweza kumuumbua Harmonize kwamba huyu msanii wenu bwana hajui kupanda magari na ameumbuka kwa sababu kwa namna moja ama nyingine amekaa sehemu ambayo sio siti, yani sio siti ya Rolls Royce, kwa sababu ukizingatia vizuri ni kwamba alipofungua mlango ulifungua mlango alafu alipoenda kukaa ni vitu viwili tofauti, ambapo 31 album mode active, ambapo tunaona alifungua mlango afu mwisho siku akakosea kupanda, akakosea kupanda na kukaa, yani alipanda na mwisho wa siku alizani siti iko wapi, kwa ni kitu ambacho inaonekana kabisa kwamba alikosea Harmonize, ni kama hajui. Sasa Mr Pimbi akasema Makonde kapata aibu South Africa, hajui kutumia Rolls Royce. Sasa mwangalie msanii wenu huyo, hajui kupanda gari, gari inafunguliwa hivi, yeye amekaa hivi, maana anageuka hivi, anatoa jinsi ambavyo kwa mtazamo wake yeye. Anasema kwamba kiukweli hapo Harmonize ni kama amejidhalilisha sana, hajui kupanda. Sasa akaandika muwe mnamheshimu Simba, maana hiyo gari yeye anayo. Kwa muone mheshimu Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni mtu ambaye anamiliki kwanza Rolls Royce Cullinan, lakini pia anajua kuipanda na kukaa vizuri. Sasa inaonekana kabisa kwamba Harmonize hilo jambo inaonekana kama linamchanganya, au sio? Linamchanganya, lakini pia hajui ni jinsi gani ya kuweza kulipanda hilo gari. Sasa kitu hicho baada ya kumfikia Mr Pimbi mambo yamekuwa mengi sana, au sio? Wengi wanapenda kumuita mzee wa fakti. Sasa hapa akatoa fakti zake. Mmoja akaandika mzee wa fakti, down ya Diamond imeenda kimataifa. Ongee, kwa nini mzee wa fakti? Kimataifa ya wapi? Mwingine anasema Pimbi mzee wivu utakuua. Huyo sio wa level zako wewe, hata uchawa haukupendezi. Maana yake ni kwamba hata akifanya uchawa haumpendezi. Harmonize sio level zake, so sio kitu ambacho cha kucheka kwa sababu ni ana pesa. Haya, mwingine akamjibu akasema we ndio maana umeambiwa hivyo, akili una Diamond is next level blow. Kwa hiyo we unataka nini? Na kumaliza kicheko kwamba we Pimbi unataka nini? Du kweli. Mwingine anasema katika watu wajinga ni wewe Mashaka. Mwingine anasema kwamba unfollow ziendelee wanangu. Bouncer na mlinda bouncer dunia hii kwamba bouncer na mlinda bouncer, kwa sababu ukiangalia Harmonize jinsi alivyo ni very tough guy, kwa hiyo ni kama bouncer vile. Sasa bouncer na mlinda bouncer. Mwingine anasema hatimaye local artist Harmonize kajaribu kidogo lakini bado sana, locally and international is far away. Kwamba anasema kwamba hatimaye local artist ni yule msanii wa kawaida kabisa, yani anajaribu kidogo, yani anajaribu vitu fulani lakini anashindwa. Yani anajaribu kujitutumua lakini bado. Anasema kwamba local international is far away, kwa maana yake ya kwamba Pimbi asifananishe local na international, maana yake anamaanisha Harmonize ni local artist, na Diamond ni international, kwa hiyo anakuwa anakosea. Mwingine anasema kweli we Pimbi kama jina lako Konde kagoma kukupa posho, wewe ndio maana povu linakutoka. Nenda kalime nyanya kwenu, haya mambo uachie akina Mwijaku.
Unajua pengine posho kashindwa kutoa Harmonize. Kaona sasa hapa atawapa ngapi? Kuna Mwijaku, kuna Bikubanga, kuna Mr Pimbi. Huyu shabiki anasema alinyimwa posho bwana Mr Pimbi na ndio maana anatokwa povu. Mwingine akaandika tatizo akili zako zote zimeishia kwenye pua. Vijembe kama nyinyi ndio mnafanya tuonekane tunadharau. Haya, punguza wivu, wewe umepanda nini au umetoboa kitu gani? Omba ufanikiwe na acha kuongelea watu. Kwamba apambane, aache kuzungumzia watu. Kwa nini anamponda Harmonize kwamba ameshindwa kupanda Rolls Royce? Mwingine sema umekosa kufanya kazi, umekosa kazi za kufanya. Mwingine akasema maskini hawana msimamo, wamempa 100,000 tayari. Yani amepewa 100,000 tayari. Sasa sijajua aliyempa 100,000 ni yupi, au ni Diamond, kwa sababu amesema hapa Harmonize amejaribu kupanda gari nani, Harmonize amejaribu kupanda gari lakini ameshindwa kujua city ni kwa wapi. Kwa inabidi umheshimu Diamond kwa sababu yeye anayo. Haya, mwingine anasema dogo, mbona unateseka sana kisa kile kutokupanda ndege private jet, acha umama we mtoto wa kiume. Kwa hiyo ndo hivyo, we jamu uko mbali, ungekuwa hapo ungejuta. Haya, mwingine anasema kwamba akakosea kweli. Wivu utakuua, wewe ndo mshamba kuliko wote, ushaanza maneno tutolee. Amesema bado kuolewa tu na vibrichi vyako ile mwanaume kuwa. Amesema jamaa ulicheni kumbrand Simba. Sasa we mbona hueleweki wewe jamaa upo pande gani? Mara kati ya Konde au Mondi? Inabidi ieleweke anasimamia katika timu gani? Je, yuko timu Konde ama timu Harmonize, timu Konde ama timu Diamond? Mwingine sema Mondi anakuweka nini kila kitu kumsifu. Haya, mwingine sema kwamba we jamaa ni chawa, huna lolote kalime. Kwamba ni chawa. Mwingine akaja hapa akasema wakati wengine ukiwa hauna la kuongea ni bora tu ukae kimya. Unasemaga ukweli, sema nini wasiokuelewa watatoa maneno mengi sana. Mwingine sema we kinakuhusu nini? Haya, mwingine sema unateseka ukiwa wapi Pimbi? Eti Noah sijui mbilikimo mara mna nini uchawa kazi. Mwingine sema Diamond is the biggest level. Naonekana mashabiki hapa wa Harmonize unaweza ukasoma comment ukajikuta umetaja tusi hapa, kwa hiyo tutavumiliana kidogo. Kwa hiyo wewe upo kwa sababu ya kuangalia makosa. Ishi mshamba wewe, angalia vizuri. Haya, hapa kwa kweli siwezi kuongea tena kwa sababu mambo yaliyoko humu nitayaongea katika habari ijayo. Dondosha maoni yako kisha subscribe.